Mchezo wa ligi ya kandanda ya Tanzania uliowakutanisha Ejan team, timu kubwa hizi kutokea nyumbani Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans ambao walikuwa wenyeji katika mchezo wa jana, umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Bao la Simba likifungwa na Augustine Okra, wakati lile la Young Africans likifungwa na Stephane Aziz Ki, takriban yadi 35 kutokea ambako alikuwa amesimama Aishi Salum Manula, na kufanya mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, na timu zimegawanya alama, kwa maana alama moja kwa kila timu. Alama moja ambayo jana Young Africans ameipata na Simba ameipata imefanya kila timu kufikisha alama 14 katika msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Lakini Simba Sports Club bado anaendelea kuwa kinara kwenye ligi kutokana na utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Faida Simba akiwa na faida ya mabao mawili juu au mbele zaidi ya Young Africans akiwa na mabao 9 kama faida na Young Africans akiwa na mabao 7. Kwa namna gani Kimwaga unadhani alama moja imestahili kwa kila timu? Ukifanya marejeo ya kile ambacho Nation amekizungumza, anaamini kila alichokivuna mmoja wao, au kwa maana ya Yanga kama mwenyeji na Simba kama mgeni, kimeweza kustahili pia ndani ya kiwanja kutokana na nguvu, lakini pia mipango ya walimu kwenye benchi la ufundi na hata mwisho wa siku wachezaji katika jasho ambalo wamelivuja ndani ya kiwanja.
Sare ya bao 1-1 naweza kusema katika mchezo wa jana ili deserve, lakini sio kwa asilimia zote. Kuna wakati kwa unaona timu ina uwezo pia kuweza kupata matokeo mengine kabisa, lakini katika mchezo wa jana naweza kusema sare ilikuwa ni matokeo ambayo pengine ya kufikirika ama yalikuwa yanakuja kwa urahisi sana kutokana na pia nakumbuka tulikuwa tunazungumzia kabla ya mchezo tu, zilikuwa Jumamosi ile takwimu za timu zote mbili jinsi ambavyo zimecheza katika michezo ya Premier mpaka sasa hivi, na moja akionekana kwamba akiwa nyumbani anakuwa ni bora, mwingine akiwa ugenini anakuwa bora. Kwa hiyo jana wamekutana na kila mtu ameonyesha ubora wake katika namna moja ama nyingine. Young Africans ukiangalia katika michezo ambayo wamecheza hapa nyuma, wametolewa katika kombe la Club Bingwa barani Afrika. Kwa hiyo waliingia katika mchezo wa jana wakiwa wanataka kutengeneza matumaini makubwa sana kwa upande wa mashabiki na hata pia benchi la ufundi kuelekea shirikisho. Simba tunafahamu katika klabu bingwa wameingia hatua makundi. Kwa hiyo walicheza na wenyewe pia wakiwa na morali kubwa sana kwamba moja kwa moja ukiangalia combination na wachezaji jana ilikuwa ni nzuri sana. Tofauti na mchezo uliopita kwa upande wa dabi jinsi ambavyo niliona. Wachezaji jana Simba wamecheza katika hali ya juu sana, kiwango cha kutengeneza hata pia pressure kwa upande wa klabu Young Africans. Tazama pia jana hata backline kwa upande wa namba 3 namba 2 haikuwa na nguvu kubwa sana katika kupanda mbele. It means that ni Simba ambayo ilipata combination ambayo ina combination nzuri sana ambayo imeingia nayo katika ligi kutoka katika upande wa mashindano ya kimataifa ambayo ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo pia ilichagiza kuona pia Simba anakuwa bora sana katika mchezo wa jana. Kwa hiyo Young Africans na wenyewe kama nilivyozungumza mwanzo waliingia wakiwa wanatamani kuweza kujilinda zaidi. Kumbuka wana safari ya kwenda katika michuano ya shirikisho. Mechi ya jana kama angetokea kupoteza ilikuwa inatengeneza taswira ambayo ni nyingine mbaya zaidi katika mashabiki pamoja na benchi la ufundi, hata pengine uongozi, kwamba tumepoteza hatua makundi, lakini pia tumepoteza dabi. Na unafahamu kabisa furaha ya mtani ama ya Simba na Young Africans huwa ni kumfunga tu mwenzako mtani, basi kila kitu kinakaa sawa. Hata kama kuna mechi ambayo itakuja klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho kutokea mpoteza, lakini furaha kubwa huwa ni kupata matokeo katika mchezo wa dabi. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sare inatengeneza picha kubwa hasa kwa upande wa klabu Young Africans kuelekea katika kombe la shirikisho. Lakini kwa upande wa Simba naweza kusema ni moja kati ya matokeo ambayo tutaiona Simba ambao sasa hivi imekuwa imejiendeleza, yani ina mchezo fulani hivi ambao ni wa kimataifa zaidi. Tazama jana Simba ambao anacheza na Young Africans, sio ile Simba ambayo unaitazama ambayo inacheza na Young Africans kama vile Premier. Ni Simba ambayo inacheza yes kama vile wametoka kweli kimataifa na wamefuzu hatua ya makundi.
Omari, kwa namna ambavyo umeutizama mchezo, Yanga akifanikiwa kufunga bao moja na bao hili pia lilifunga first half kwa maana ya kipindi cha kwanza. Katika siku za hivi karibuni, kipindi cha kwanza imekuwa ni ngumu sana kumshuhudia Yanga akiweza kupata bao, lakini jana alifanikiwa kuweza kupata bao. Unadhani nini ambacho kiliwaangusha Simba pamoja na kuchukua mchezo kipindi cha kwanza lakini na kipindi cha pili kiasi cha kushindwa kuondoka na matokeo mbele ya Young Africans ambao sayansi ya football jana ilikuwa inaonekana kama kuwa upande wao sana?
Ukitazama namna mchezo ambavyo ulivyokuwa, tazama wakati Simba anapata bao, Lakini tazama baada ya kupata bao, kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa namna ambavyo nilitazama baada ya Simba kupata bao, kwa namna moja ama nyingine alikuwa anahitaji kucheza sana, yani unaweza ukatumia neno kuchezea mpira, pengine kwenda half time akiwa anaongoza. Kama unakumbuka kuna muda Simba alikuwa anapiga pasi nyingi sana, yani unaona kabisa kwamba katika hizi dakika ambazo zimesalia, angalia kuanzia almost dakika 40, sio kama Yanga alikuwa anafanya mashambulizi mengi sana ya kwamba yani ilikuwa ni kashikashi ile patashika nguo kuchanika, hapana.
A beautiful game. Yeah.
Yani ilivyokuwa inaenda ni kwamba Yanga alikuwa anashambulia tu katika hali ya kawaida, lakini muda ulivyosogea, Simba akabadilisha namna ya uchezaji, akawa anacheza kumaliza muda hasa kwenye kipindi cha kwanza, na wanakwambia kwenye kupoteza muda sio kama kujilinda ama kujiangusha, ni kuuchezea mpira, na ndicho kitu ambacho pia Simba alianza kukifanya. Kilichotokea wakati Yanga wanashambulia, imetokea tu makosa ya kwenye football, yaani namna ambavyo Simba alikuwa anacheza kwamba haruhusu mtu auchezee mpira ama aureceive mpira akiwa ana confidence ya kiwango cha juu, na hata kama akireceive basi asiwe na uhuru ule ambao pengine angeufanya. Na ndio maana ukiangalia hata ile faulu ambayo anaenda kucheza Mzamiru Yassin ni katika kuhakikisha kwamba anatoa utulivu kwa Khalid Aucho, na the way alivyoenda kuzuia akawa ametumia nguvu ambayo kubwa, alivyotumia nguvu kubwa, kwa maana akawa amecheza faul ambayo ikazaa matunda kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo mimi ambacho nimekiona ni kwamba Simba kwenye zile dakika alicheza ili kumaliza muda, akajipange second half akiwa anaongoza, na ndo muda huo huo ambao pia Young Africans waloutumia kwenye kupata bao. Sio kama Yanga alilazimisha kupata bao, ila ilitokea kwenye football kwa sababu kila mtu anacheza kushambulia ama kupata bao, na Young Africans ama dabi ya jana ilivyokuwa ni kwamba shambulia halafu na mimi nikushambulie. Ukitoa hapo, ukija kutazama second half, bado mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Yaani namna ambavyo mwalimu Nabi pamoja na Kaz walivyoingia, aliopti kuwatumia Kisinda pamoja na Jezi Moloko. Kwangu mimi Kisinda ndiyo alimtumia, ila mimi sikuona kama kulikuwa na haja ya kuanza na Kisinda. Yaani mchezaji ambaye naamini jana angeanza alikuwa ni Faridi Musa.
Musa Malik.
Yeah, alikuwa huko kwenye kiwango kizuri hata alipoingia second half, lakini hata kwenye mchezo uliopita amekuwa akifanya vizuri. Mwalimu alijaribu kuwatumia wale watu akiamini kwenye mikimbio watamuofa kitu kizuri, lakini hakufanikiwa 100% kwa sababu Kisinda ukiachilia mbali zile dakika za mwanzo mwanzo mpaka anapiga shoot, Manula anaucheza mpira, baada ya hapo alikuwa ni nyuki wa mashineni, kwa maana hakuwa na madhara ya kiwango kile zaidi ya attention tu ambayo alikuwa ameiweka. Kwa hiyo naweza nikasema Nabi alifanikiwa kwenye kuweka attention kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu Kisinda alianza upande wa kulia ambao ni kushoto kwa Simba, baadaye akabadilisha akaitwa upande wa kushoto kwa Young Africans ambao ni kulia kwa Simba, eneo ambalo alikuwa anacheza Israel Patrick Mwenda, lakini hakukuwa na mafanikio ya moja kwa moja. Kitu ambacho aliwin jana ni pamoja na namna ambavyo aliwatumia Aziz Ki pamoja na Faisal. Namna ambavyo jana aliwatumia walikuwa kwenye kiwango kizuri. Bao ambalo anafunga pia Aziz Ki limeonyesha ukomavu kwamba kuna muda timu inaweza ikawa imeshindwa, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukaamua mechi, na ndivyo mechi ilivyotamatika. Ilikuwa ni mechi ya kushambuliana, mechi ilikuwa nzuri, walimu wote walikuwa wamejipanga, na ndicho kitu ambacho kimekuja kutokea. Ila Simba ambacho kiliwaangusha ukiachilia mbali kipindi cha kwanza, umuhumu pia hata kwenye kipindi cha kwanza na cha pili Simba alikuwa anashambulia sana kama ukiangalia, ijapo hakuwa anafika moja kwa moja kwenye goli la mpinzani kwa 100%, lakini kuna muda Augustine Okra inawezekana alivyosoma dabi ya Kariakoo akaambiwa tarehe 19 mwezi wa 7 Abdallah King Kibadeni mwaka 1977 alifunga hat-trick. Sasa na yeye kipindi cha kwanza tu dakika ya 15 kafunga bao, akaamini pengine anaweza akavunja hii records na akapiga hat-trick. Kuna mipira alikuwa anapata anafanya uchoyo wa hadharani. Kuna moja alipiga, yani Amepiga tu mradi kapiga, sio mpira mmoja, zaidi ya mipira ambayo amepiga zaidi ya mara moja. Kuna nafasi ambayo Simba alikuwa anashambulia second half, Chama alikuwa amefungua ndani ya box la mpinzani, kwa maana kwa Young Africans, akawa amenyosha mikono anaomba, lakini Augustine Okra akawa mchoyo, akaamua kupiga yeye, kapiga nje. Kwa hiyo Simba, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo pia vimewaangusha kwenye kupata matokeo game ya jana.
Kabisa, na haikuwa mechi nzuri sana kwa maana ya utengenezaji wa nafasi kwenye zone of 14, yani karibu na nusu duara katika boksi la wapinzani, kwa sababu ilikuwa ni swala la nani angeweza kufanya kosa kubwa la kiulinzi ili aweze kuadhibiwa, na haikuwa hivyo kwa sababu mizani mwisho wa siku ukaja ukaonekana umebalance katika eneo lile. Kukosekana kwa plan B kwa washambuliaji. Mtizame mtu kama Moses Phiri. Mwalimu alifanya mabadiliko kumwongeza Habibu Haji Kyombo. Nadhani lengo lake lilikuwa kubwa ni kutaka backline Young Africans wawe busy na Habibu, kwa sababu Habibu ni mtu ambaye ni msumbufu kidogo, kwa maana ya Phiri awe free ili aweze kufanya zile movement zake kwenye mazingira mazuri na kuinufaisha timu, pamoja na kwamba hii haikuweza kufanikiwa.
Yeah.
At the same time pia kwa Fiston Kalala Mayele ni kama mwalimu alikosa plan B ya mshambuliaji ambaye alipaswa kuweza kuingia kuchukua nafasi ya Fisto kutokana na mazingira ambayo aliweza kucheza katika siku ya jana. Tunakubaliana kwanza, Omari, kwamba ipo haja pia ya idara ya uongozi ya vilabu hivi kwenda mbali zaidi katika kuangalia wanapata washambuliaji wenye uwezo, wenye kukaribiana zaidi. Kama ikitokea mtu ameshindwa kuingia kwa urahisi kwenye mchezo, basi afanyie mabadiliko na timu iweze kunufaika zaidi ndani ya kiwanja.
Linawezekana kwenye kufanya hivyo vitu, kwa maana anayetoka hana tofauti mkubwa na yule ambaye anaingia. Hapa tunawazungumzia Manchester City sasa. Anatoka Bernardo Silva, anaingia Riyad Mahrez,
Anaweza akawa anatoka Ika anaingia KDB.
anaingia KDB. Hapo unajiuliza sasa tumepunguza nini hapo? Anatoka Phil Foden, anaingia mwingine.
Moto ule ule.
Sasa unajiuliza tunafanya nini? Hilo ni la kwanza, lakini pia jambo la pili inategemeana. Kuna watu ambao wanasajiliwa wanakuwa kwa vizuri, lakini baada ya kufika akisha wini mtu mmoja, mara nyingi inakuwa ni ngumu hata kwa walimu kufanya mabadiliko. Nadhani Simba miaka hivi karibuni aliwin kipindi akiwa na Boko, akiwa na Mugalu, lakini pia akiwa na Kagere. Yaani kuna muda walikuwa wanatumika vizuri sana, lakini ilifika hatua mwalimu akawa anashindwa atamtumie nani. Akimtumia huyu amekuwa haya, akimtumia huyu anakuwa yale, akawa anashindwa hata amtumie nani, lakini bado walikuwa kwenye mwendelezo ambao ni mzuri. Unakuta Kagere ana mabao 16 let's say, Boko unakuta ana 14, Mugalu hata ana mabao 13. Hata kipindi kile yupo Emmanuel Arnold Okwi, unakuta hawaachani sana kwa sababu kila mmoja anakuwa anafunga. Hiyo inatokea na haitokei mara kwa mara, na ndio maana hata ukitazama kwenye timu nyingi, yani ni mara chache kukuta kwamba anayetoka anaingia ni kiwango kile kile. Yani hata kama watakuwepo ni wachezaji wawili, watatu, wanne, lakini wanaobakia unakuta viwango haviendani, labda wote tu wawe kiwango chao cha chini. Yani anayeingia na uwezo wa max 50, anaingia na uwezo wa max 45.